Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky, karibu sana kupitia YouTube channel ya Rick Media Entertainment Chamber. Leo bana niko na stories za entertainment. Of course, tunafahamu wasanii watatu wameachia ngoma zao. Hii tunaita Big 3. Yes, tunapozungumzia Big 3 tunazungumzia wasanii watatu ambao wamekuwa na competition kubwa sana nchini Tanzania kwa sasa. Japo katika Big 3 ya Tanzania kidogo imekuwa na contradiction, wapo ambao wanaamini kwamba mtu fulani hapaswi kuwepo hapo, anapaswa kuwepo huyu, labda let's say umtoe Alikiba umweke Marioo, umtoe Harmonize umweke Marioo, kuna Rayvanny pia anatakiwa kuform Big 3, lakini obvious kwenye Big 3 yako itakuwa haijakamilika kama usipomweka Diamond Platnumz. Of course hiyo inafahamika kwa sababu ya mafanikio ambayo ameyapata kimuziki na vitu ambavyo anavifanya through the year. So unaona kwamba Diamond ni mtu ambaye ukipanga list yako ya Big 3 basi lazima atakuwepo. Hawa wengine hapa ndo kuna shida kidogo, nani atoke nani aingie. So leo ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, mastaa hawa kila mmoja ameachia ngoma. Diamond Platnumz ameachia ngoma yake akiwa na Focalistic, lakini pia Uncool MC, Silas Africa. Of course hii ngoma inaitwa Sasampa, ni ngoma fulani hivi ya vibe. Kwamba toa sasampa, toa hela na nini, ngoma fulani ya kuvibe tu ni ama piano ya kuvibe tu. Na hii ngoma ni kama surprise ambayo Diamond Platnumz ameitoa kwa sababu kuna project ambayo Diamond ameachia juzi kati tunaitwa Nani, na ndani ya mwezi mmoja huu Diamond ameachia project tatu mpaka sasa. Alianza kuachia Bongo Fleva ya kwanza, akaachia Bongo Fleva ya pili na ambayo inaitwa Nani, na ngoma ya tatu ambayo ameachia ni hii hapa Sasampa, ameachia siku ya leo. So imekuwa kama surprise tu kwa mashabiki. Wapo ambao wanasema kwamba Diamond ameona kwamba wakina Harmonize, kina Alikiba wamekuja kuachia project zao, so naye ameamua kuwapandikizia tu kwa juu kwamba jamani, msijisahau mimi kimataifa nipo, lakini pia local nipo. So Diamond Platnumz ameachia ngoma, lakini pia Harmonize ambaye kimsingi Harmonize alitangaza ujio wa collab yake na Ibraah akisema kwamba hii inakuwa ni ngoma ya mwisho kuelekea albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la Big 3, inaitwa 31 album, the 31 album ambayo anaachia hivi karibuni mwishoni mwa mwezi huu. So Harmonize akasema kwamba hii ni collab yake ni ngoma yake ya mwisho kutoka kwenye albamu hiyo kuachiwa, na imetoka rasmi. Ngoma inaitwa Friend Zone. Hii ni ngoma nzuri sana, Ibraah yuko ndani humo. Hii collab kimsingi imekuwa na contradiction nyingi pia kwenye social media kutokana na mahusiano ambayo yapo sasa kati ya Harmonize na Ibraah. Tunafahamu kwamba Ibraah alikuwa ni msanii wa Harmonize na amefanya kazi chini ya Konde Gang, ndio ambayo imemtambulisha kwenye soko la muziki wa Bongo Fleva, na at the end of the day wakaja wakaachana. Baada ya kuachana kwao sasa hakukuwa katika ile nasema katika njia nzuri. Ibraah alizungumza mengi sana kuhusiana na Harmonize, mambo ya kuitana chumbani na vitu vingine, alikuwa apewi haki zake, vitu vingi sana Ibraah alizungumza. Lakini pamoja na hayo yote kutokea, tunamwona Harmonize anakuja kutangaza kwamba kuna kolabo kati yake na Ibraah. Mpaka sasa Ibraah hajapost chochote kile kuhusiana na wimbo huu so far, lakini ni project ambayo inaonekana ilifanywa wakati Ibraah yuko chini ya Konde Music Worldwide. So pengine katika makubaliano yao ya kuachana kikazi, kwa sababu Ibraah hajalipa chochote Konde Gang baada ya kutoka Konde Gang, na inawezekana zile project ambazo zilifanyika ndani ya Konde Gang basi utaratibu wake ni kwamba ziendelee tu kutoka, na ni moja kati ya makubaliano ambayo waliwekeana. Na watu walianza kuzungumza mitandaoni kwamba Ibraah inabidi ya claim Harmonize aishushe hiyo ngoma kwa sababu hayupo chini ya Konde Gang. Lakini mambo ya kisheria, unajua, kwangu mimi binafsi hata Ibraah akifanya hivyo nitaona kwamba amekosa uungwana, kwa sababu moja, Ibraah alilalamika kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa kimsingi kimuziki wake hakuona viko sawa chini ya Konde Gang, lakini Konde Gang ni lebo ambayo imemtoa kimuziki. Kiuhalisia Ibraah alitakiwa kulipa pesa yoyote, hata kama haikuwa ile bilioni 1 ambayo ameisema, lakini kuna amount ya pesa ambayo Ibraah alipaswa kuitoa, kwa sababu sasa hivi tukimwangalia Ibraah value yake kimuziki ni kubwa sana. Ukiangalia Ibraah sasa hivi anaingiza pesa kupitia muziki, hajalipa hata shilingi moja. So ukija kusema kwamba Ibraah aanze kusema kwamba ishushe hii ngoma ya Harmonize kwa sababu hayuko chini ya hiyo lebo na nini na nini, kimsingi akifanya hivyo atakuwa ni kama mtu ambaye pia naye amekosa fadhila, kwa sababu hata hii kuiachia tu kwa kaka yake sio mbaya. Of course ana haki akiwa kama msanii, lakini kwa sababu kama project zilifanyika akiwa chini ya Konde Music Worldwide, basi lebo pia ina haki ya kushikilia zile kazi ambazo zilifanyika chini ya makubaliano wakati ana mkataba na lebo hii ya Konde Music Worldwide. So ngoma imetoka inaitwa Friendzone na Ibraah ameshirikishwa humo ndani. Ngoma ni kali sana, ngoma ya mapenzi, nazungumzia mtu ambaye walianza kama marafiki lakini mwisho wa siku wakaja wakaonjana. Baada ya kuonjana yakatokea kutokea mwanamke akaanza kutaka ile permanent relationship. In which sasa hichi kitu kinakutaga watu wengi sana kwamba unakuwa na mtu rafiki yako, mmekuwa marafiki kwa muda mrefu sana, mnashare vitu vingi, mnashauriana vitu vingi, mnajikuta mnaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, alafu mwisho siku mnashindwa kudumu, vita inaanza hapo. So hata simu sasa hivi hashiki, huyo rafiki wa Harmonize na Ibraah hashiki simu sasa hivi kwa sababu mwisho wa siku yupo kwenye zone ya mapenzi na yeye alitaka wabaki katika friend zone. Lakini pia Alikiba naye hayuko nyuma. Alikiba promo ya ngoma yake imeanza kama ina siku mbili au siku moja hivi. Alikiba ndio ameanza promo ya ngoma yake. Of course, niliona siku ya jana alikuwa ameposti video akiwa gym, akizungumzia stories like kuna ngoma mpya ambayo inakuja na ngoma inaitwa Sela. Hii ni ngoma nzuri sana kutoka kwa Alikiba, ni ngoma kali sana ambayo ameachia, ni Bongo Flava pure kabisa, kwa sababu unajua sasa hivi kidogo nimependa jinsi ambavyo wasanii wetu wameanza kufanya, ni kwamba wameanza kurudi katika mizizi yao. Wanafanya miziki mingine na nini, lakini kwa mwaka huu tukiweka katika vipimo kabisa, utagundua kwamba wasanii wengi wameachia ngoma nyingi za Bongo Flava kuliko amapiano au muziki aina nyingine. So Alikiba ameachia Sela na ni ngoma mpya kutoka kwake, ngoma nzuri, pure Bongo Flava. Watu wameipenda pia hii ngoma. Sasa nikajaribu kupita kidogo kwenye comment box za hizi posti za wasanii. Nimeona jinsi ambavyo mashabiki sasa hivi wana react juu ya project za wasanii. Juzi kati niliandika kwamba wasanii inabidi wafanye rebranding kubwa sana baada ya kumalizika kwa uchaguzi, kwa sababu mashabiki ni kama vile wameweka chuki na wasanii, baadhi ya wasanii, kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Kuna watu wanaona kama vile wasanii wameegemea upande mmoja, wamesahau raia na nini na nini, sio maneno mengi mtandaoni. Na naona watu wanasema kwamba okay fine, nimeachia project zenu, okay, wapeni hao watu wenu wasikilize hizo project, sisi hatuwezi kusikiliza, ngoma ni mbovu na nini na nini na nini. Maneno ni mengi, yani ukiangalia kwenye comment sisi tumepost pia, wengi wanakanda wanasema kwamba wapeni hao viongozi wenu ambao mnawasapoti wasikilize hizo ngoma. Diamondplatnumz naye amekutana ya kwake, wanamwambia kwamba wewe si ulisema kwamba tufanye kazi, basi jifanyie mwenyewe kazi, utajua mwenyewe, sisi hatuwezi kusikiliza ngoma yako. Lakini mwisho siku streams zipo. Lakini ukiangalia vizuri jinsi ambavyo streams zilikuwa kipindi cha nyuma na sasa, utagundua kwamba kuna hali fulani kwenye digital, watu siku hizi hawaendi huko kwenye sijui YouTube, kwenye Spotify, kwenye nini, watu hawatumii kwa sababu ya mambo kama haya. So rebranding kubwa sana inatakiwa kwa mashabiki kuondoa hii chuki ambayo wamekuwa nayo kwa wasanii wao, which si sahihi pia, kwa sababu kama wasanii wana haki pia ya kuchagua vyama kisheria kabisa, kikatiba, wana haki ya kuchagua vyama vyao ambavyo wanavitaka, japokuwa pia wanatakiwa pia kuzungumzia mambo yanatokea katika jamii, wakemee mambo yanakuwa yanaendelea ambayo yanakuwa hayapo sahihi. So watu wanawaponda sana. Niona pia Zuchu leo ilibidi aachie video ya ngoma yake Amanda. Sijui sasa itakuwa ndio official video au nini, kwa sababu kuna video nyingi zimetoka hapa katikati, sifahamu ipi ambayo ni official video. Lakini Zuchu amesema kwamba ameamua kupostpone kwa sababu ya mwanaume wake Diamondplatnumz ambaye leo ameachia ngoma mpya inaitwa Sasampa. So anasema kwamba Diamond alikuwa amepata wasiwasi kwamba naomba unipishe kidogo niachie ngoma yangu Sasampa nifanye vizuri, otherwise utanifunika. So ni maneno ya Zuchu ambayo ameyazungumza leo kwenye video akiwa na Diamondplatnumz. So mimi ni Ricky, niambie hapa ni ngoma gani ambayo wewe umeipenda katika ngoma hizi tatu ambazo zimetoka. Kuna Sela, kuna Sasampa, kuna Friendzone. Ngoma zote kutoka kwenye Big 3, wasanii ambao wanafanya vizuri nchini Tanzania na nje ya Tanzania pia. Mimi ni Ricky, of course nikwambia kwamba napewa nguvu za kutosha na Magic Builders International. Yes, bila kuwasahau Jesus Sound, bila kuwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari. Safirisha sasa mizigo yako kutoka nchi tano duniani kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari. Bye bye.